Tunaendelea na Mheshimiwa Nicodemus Maganga, tutamalizia na Mheshimiwa Neema Lugangira.
Asante mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi jioni ya leo na mimi niweze kuzungumza kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mbogwe mkoani Geita ili niweze kuwakilisha mawazo yao. Mheshimiwa mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi jioni hii niweze kuwasilisha mawazo ya wanambogwe. Kwa vile muda sio rafiki sana, naomba niende haraka haraka, lakini ikikupendeza mwenyekiti uniongeze kwa sababu ni mara ya pili tu toka bunge lianze kuchangia. Mheshimiwa mwenyekiti, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya na uwezo wa kuweza kusimama ndani ya bunge lako tukufu kuweza kuwasilisha mawazo ya wananchi. Mheshimiwa mwenyekiti, namshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazozifanya kwenye taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa mwenyekiti, najua nguzo kubwa sasa hivi ni mkataba. Wananchi wangu wangependa nilielezee swala la mkataba ambao unagonga kichwa, kila mtu anajiuliza ni nini hatimaye, lakini muda haunitoshi. Niwaombe wananchi wangu wa Mbogwe, ninakuja mwezi wa saba, tutakuja tufafanuliane na tuje tuelimishane vizuri kuhusiana na hilo swala, lakini niwatoe wasiwasi, hakuna kitu cha kuharibika mbele ya mama yetu ambaye ni amri jeshi wetu mkuu. Kwa hiyo kuweni na imani kabisa wa Tanzania kwamba nchi iko salama, bandari haijauzwa. Hayo maneno mnayoambiwa mitaani ya PUUZIENI. Hakuna kitu kama hicho wala kufikiria swala kama hilo. Na mimi mwakilishi wenu mliniamini na endeleeni kuniamini hivyo hivyo, na mimi ninasimama kwa ajili yenu kuhakikisha kwamba hakuna jambo la kuharibika. Mheshimiwa mwenyekiti, nirudi kwako waziri wa fedha. Kwanza nikupongeze sana kakaangu, wewe ni waziri wa fedha, ni sekta ambayo ngumu kuliko wizara zote, maana wewe ndio umeshikilia pesa. Na nikuombee kwa Mwenyezi Mungu tu, mawe unayopigwa endelea kuvumilia. Hata Yesu alipigwa, wengine walisema alikuwa mwizi wa mbao, lakini kiukweli alikuwa anaponya watu. Kwa hiyo na wewe simama kuhakikisha kwamba taifa letu tunaenda vizuri na tuweze kukidhi mahitaji ya watu wetu waliotuchagua. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ningependa nishauri mambo mawili makubwa. Nimeona kwenye mpango huu umezamiria kwenda kumuongezea mchimbaji 2% na kuomba hiyo, hebu iache kakaangu, itatuletea kero ambayo haitaisha tena, kwa sababu mpaka sasa hivi wanalipa royalty 7%, lakini vile vile wachimbaji hawa wanakabiliwa na service levy. Kwa hiyo ukiweka 2% tena itakuwa 9.3%. Hii ni kumuongezea mzigo mchimbaji na kumuumiza, kumtoa barabarani na kusababisha utoroshwaji tena wa madini uendelee. Nakumbuka mwaka 2017 lengo la kuweka 7% ilikuwa kwamba nyie serikali mtajuana huko, 4 itaenda madini, 3 itaenda TRA. Kwa hiyo hata sasa hivi niwaombe serikali, kwa kuwa ni moja, kaeni kwa kutupunguzia hata adha au balaa wale tunaoishi kwenye maeneo ya madini, muwe mnagawana tumo kwenye 7%. Mtakuwa mnajua wenyewe hii inaenda TRA, hii inaenda madini, ili watu waendelee kuzalisha dhahabu na kuchimba na wao waweze kutoka kwenye wimbi la umaskini. Lakini jambo la pili, napenda nikushauri waziri kwenye swala la mafuta kuongezea tena shilingi 100, na lenyewe mimi nisingependa iongezeke hiyo shilingi 100, itoe. Tunavyo vyanzo vingi vya mapato kwenye taifa hili, ikiwemo sheria tuliyopitisha ya miamala. Najua mashilioni mengi tu tunaingiza kama usimamizi ni mzuri, lakini vile vile bandarini pale mpaka sasa hivi kuna wafanyabiashara tuna ushahidi kabisa hawatoi hata risiti. Weka usimamizi mzuri kwenye maduka hayo makubwa ya Kariakoo, watu waweze kuchangia pato la taifa. Nina imani hautafeli popote pale kaka yangu, na kuomba sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Lakini jambo jingine, kwa kuwa hii ni bajeti kuu, nizungumzie upande wa maliasili. Ninalo pori pale Mkweni, wananchi wangu wanakaa kwa kubanana. Kwenye ahadi zetu kwenye ilani tulifanya mikutano mingi, tukawaaminisha watu kwamba tutatenga maeneo kwa ajili ya kuchungia ng'ombe. Nikuombe waziri wa maliasili utenge muda uone siku uje unitembelee wilayani Mbogwe, uje ulione hilo pori tunaloliomba la Kigosi ambalo halina faida kabisa, maana hata wanyama walishaisha, sifa za kuwa pori lilishaisha. Matokeo yake limekuwa pori la kusurubisha watu, kukamata watu wauza mikaa pamoja na watu wengine. Kwa hiyo nikuombe sana kakaangu, tutakapolimaliza bunge hili Mchengerwa, uje unitembelee kwenye wilaya yangu ili kusudi tuyaangalie hayo maeneo, tuweze kuwafungulia wananchi, tuweze kuchungia maeneo yetu. Lakini niguse wizara ya ujenzi. Tunazo barabara ambazo mlitutengenezea kweli mwaka jana, lakini mvua zimenyesha, hizo barabara zimeharibika.
Na mimi Mwigulu Nchemba nakumbuka mwaka 2021 nilikuomba kakaangu kwamba kwenye bajeti zako hizi uniruhusu kwenye halmashauri yangu ninunue katapila. Nimeandika andiko maalum na kuomba unisapoti kakaangu kwenye wizara yako ya fedha, twende tukanunue gereda ili barabara zinapokatika, mvua zinaponyesha, tuwe na uwezo wa kutengeneza barabara wenyewe kuliko kusubiria masuala ya bajeti.
Asante sana.
Maana kuna matatizo makubwa kusubiria hizi bajeti, mvua zinaponyesha barabara zinakatika, wananchi wanashindwa kupita. Matokeo yake wanamuona mbunge hafai, rais hafai, chama hakifai, lakini kumbe dhamira ni nzuri. Nitengee hii bajeti na andiko langu nipitishie wizarani ili kusudi niweze kununua katapila.
Asante sana Mheshimiwa Nicodemus.
Baada ya kusema hayo machache na mengi, mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi.
Asante sana.
Asante.
Tunamalizia na Mheshimiwa Neema.